Madam Wema Isaac Abraham Sepetu, wherever you are. Bana, nimekutana na kijana hapa, atajitambulisha jina lake, lakini kuna vitu vingi ambavyo ameniambia. As Global TV kama media pia nikaona ujumbe ukimfikia madam mwenyewe kupitia hapa Global TV itakuwa sio mbaya. Mambo vipi?
Poa blaza.
Unaitwa nani?
Naitwa James John.
James John, unaonekana kama unaongea kwa uchungu uchungu, tatizo nini?
Tatizo blaza na strong yani kwenye moyo wangu. Na matatizo yangu ambayo niko nayo ni kumpata mrembo mmoja wa Tanzania kama dada yangu, my sister Wema Sepetu madam. Umeelewa? Ni moja kati ya watu ambao na appreciate na nakubali katika life ya Tanzania, na ni moja kati ya watu ambao nahitaji nipige nao kazi.
Unaposema kumpata unamaanisha kumpata vipi yani?
Yani anisaidie kama mdogo wake, kama ni dada yangu, yani ndo ninavyochukulia, kwa sababu mimi tokea ni kuwe nijitambue, nimetokea kumpenda sana Wema Sepetu, mimi ni madam. Kwa hiyo namkubali sana na muonekano wake nini alivyo na uongeaji wake. Kwa hiyo nimetokea kumpenda. Kwa maana hiyo nahitaji nifanye naye kazi, kama vipi akinisaidia maisha yangu yatakaa sawa. Na hivi mpaka ninavyokuambia ndugu mtangazaji, madam ndo kama kashikilia maisha yangu, na akijitokezea kunisaidia mimi maisha yangu yatakaa level.
Unafikiri kwamba ukikutana naye labda au kufanya naye kazi katika mazingira gani na kazi gani ambayo pengine una mpango wa kufanya naye au ungeweza kuifanya pamoja na madam?
Mimi kuhitaji nionane na madam kwanza nimwelezee matatizo yangu yalivyo ya kifamilia, maisha yangu yalivyo, historia yangu ya maisha mpaka nafika hapa Dar es Salaam, kwa sababu mimi nimetokea kwetu Bukoba kwa ajili ya kukutana na madam Wema Sepetu, kwa sababu mimi sijawahi kujaga Dar es Salaam, ni kwa mara yangu ya kwanza, mwaka wangu wa kwanza, au nimtafute Wema nipige naye kazi, kwa sababu mimi kwanza na fani, kwanza nacheza bongo movie, lakini sina ile kupata nguvu, kwa sababu si unajua sisi wadogo, ukimpata mtu mkubwa kama star kama madam kidogo unaweza ukaita, afu na soko letu la filamu lilivyo kidogo anaweza akakusaidia, umeona blaza. Kwa hiyo ndio maana jukumu langu na jitihada zangu nikampate madam aweze akanisaidia kwenye mambo yangu na mishe zangu nyingine zingine, kwa sababu mimi na shida sana, na mpaka sasa hivi niko tayari blaza, hata kama hawatonisaidia kinavyotaka kivingine, kwamba eti ni kwa niaba ya tucheze filamu, hata mimi niko tayari, hata nilishe mbwa wake bure blaza, ili mradi nimuone madam, kwa sababu namkubali sana. Yani ni kati ya ambao watu ambao niko right, hata niwakabidhi maisha yangu, niwe chini ya ulinzi wake, kwa sababu ninavyompenda kutoka moyoni kama dada yangu. Hata akisema nikalishe mbwa wake bure, ili mradi niwe namuona kila kukicha, asubuhi najiona msalimia, ndo moyo wangu unalizika, unapata furaha blaza. Umeona? Kwa hiyo nahitaji msaada mkubwa kutoka kwenu, niweze kuongea na madam, asikie kilio changu, asikie sauti yangu na asikie nilivyo na maisha magumu. Sio kwamba anasema atanisaidia, light anaweza akanisaidia kutoka na uwezo wa moyo wake ulivyo na huruma yake, lakini simaanishi hivyo, lakini mimi ninavyotaka ni kwamba anisaidie katika maisha yangu. Ni magumu sana na ni magumu sana mpaka natoka Bukoba. Wewe ufikirie Bukoba ni mbali kweli, namtafuta madam. Sio kwamba wasanii wengine sijaona, lakini moyo wangu mpaka najitambua sasa hivi na miaka 19 namtafuta madam aweze kunisaidia katika mazingira haya ambayo nayoishi. Mpaka sasa hivi niko Dar es Salaam, lakini naishi mazingira ambayo ni magumu sana.
Una muda gani Dar es Salaam na safari yako ya kutoka Bukoba mpaka unafika Dar ilikuwaje?
Safari yangu ya kutoka Bukoba sio kwamba kwa sababu sisi hapa raia wengi tunapanda mabasi, umeona. Mimi safari yangu ya kutoka Bukoba nilimuomba mshikaji mmoja anaendesha malori makubwa haya, nikasema nahitaji nifike Dar es Salaam na hela kadhaa. Akasema shilingi ngapi? Nikamwambia ni 30,000. Huko Dar es Salaam unakoenda ni kwa nani? Mimi nikamwambia kuna dada yangu mmoja. Sikumficha, akasema dada yako nani? Nikasema, nikasingizia kwa uongo ili mradi niweze kufanikiwa lengo langu. Nikamtafuta, kuna dada mmoja anaitwa Wema Sepetu. Alivyolisikia lile jina akasema sio geni kwake, akasema fresh. Sasa mimi naenda na route za Dar es Salaam, tutaenda basi fanya shilingi 35,000. Mimi ile hela nikawa nimehangaika huku na huku mpaka nikaipata ile hela, mpaka anafikisha Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam mimi sina mwenyeji, sina nini, sina ndugu. Ndo nafiti kwa mshikaji wangu, nimekutana naye, kabila langu ni Mwaya, akawa amenihifadhi kwa siku kadhaa mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Yaani sina sehemu maalum ya kuishi, kwa hiyo niko na tanga tanga tuseme, ili mradi mpaka ile nia yangu nionane na madam.
Umetoka Bukoba na umefika Dar mwezi wa ngapi au mwaka, una muda gani yani hapa mjini?
Hapa mjini nina miezi miwili na nimetoka mwaka huu 2017. Kwa maana ninavyokuambia ni miezi miwili haijafika, lakini kwa sababu Bukoba nakumbuka nilitoka mwezi wa 3 tarehe 6 mpaka wa leo ambao ni tarehe 11.
Ndo niko hapa mpaka Dar es Salaam.
Unakutana na madam kwa mfano siku yoyote ile, neno la kwanza kumwambia litakuwa kitu gani?
Ni kwamba neno la kwanza lazima ni mheshimu kama dada wangu, nimpe salamu yake. Unajua mtu mzima lazima aanze na heshima. Alafu neno la kwanza nalomwambia ni kilio changu kwamba madam, kwanza nitafika pale kwa madam ni kusema kwanza namshukuru Mungu kwa kuniwezesha na dada huyu ambaye ndio ilikuwa ni ndoto yangu ya maisha yangu, ingawa namheshimu kama dada yangu, ili niweze kuongea naye kilio changu aweze kunisaidia, ambao ni matatizo ambayo ninayo. Hata kama nilipi mshahara, lakini mimi niko tayari nifanye kazi yote kwa dada Wema tu, niweze nikaishi naye, kwa sababu moyo wangu umemkubali sana yule dada na sijui kwa nini. Umeona blaza? Kwa hiyo ndio lengo langu la kwanza, nimwambie kilio changu, nimhadisie maisha yangu yalivyo, mpaka ongee na mamangu kule Bukoba, kwa sababu mpaka ninavyokuambia sasa hivi mamangu mwenyewe nimwambia nimeenda kutafuta maisha, kuna msanii mmoja na anamjua, kwa sababu madam mwenyewe mamangu alianza kumjua alivyofuata Miss Tanzania mwaka 2006 hiyo ndo akaanza kumjua, tumefuatia move zake. Baadaye nikatokea kumpenda kutoka moyoni kama dada yangu, lakini ndio hivyo anijui simjui, lakini ndio nimeamua kuna one day yes nitafika Dar es Salaam na nitamtafuta.
Dar es Salaam ndo umeshafika na unakaribia kumpata.
Yeah. Kwa hiyo nikimpata nitashukuru sana ndugu mtangazaji, naomba unisaidie sana kwa sababu dada nampenda sana na big up kwake, salute nini.
Bana, shukrani, ujumbe huu umefika. Madam, wherever you are, umeshamwona kijana, tukumbushe jina?
James John.
From Bukoba. Baada ya hapo niseme hii ni kama tu moja wapo ya sehemu za stories za town. Nimekutana nao nikaambiwa, nikaamua baada ya yale yote ambayo kaniambia, nikasema sio mbaya kama nikishare na wewe mtazamaji wa Global TV, unaweza pia ukamtagi madam, ukashare link hii ikamfikia Madam Wema, ukafanya kila kitu kuhakikisha kweli Madam Wema anaipata. Na madam ukiipata, basi kijana huyu kutoka Bukoba ndo kama hivyo umeweza kumsikia. Mengi zaidi tutayajua, na hapa hapa kupitia Global TV tutaendelea kukuhabarisha nini ambacho kitaendelea kwa kijana huyu kutoka Bukoba kupitia madam, utapata yote. Baada ya hapo ni kushukuru sana, lakini pia nitoe fursa kwako kama pia unaweza ukahitaji namba ya simu, pengine madam akaipata leo leo, umeona eh? Lakini kwa watu wengine pia hii namba hiyo ni official jamani, kwa ajili ya madam tu kama ataipata na wasaidizi wa madam.
Namba yangu sio kigezo wala sio nini, kwa sababu swala hili ndo nahitaji lifanyike hata leo hii, hata sasa hivi muda huu ninavyoongea. Namba yangu ya simu ni 0712 0798 31. Utanipata James John.
Baada ya hapo nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Niseme much respect to my big director Amani Madebe, lakini zaidi ni kubwa zaidi kwa wale wajanja wavunja bei wanaopatikana pale Sinza madukani. 19 ndio bei ya trouser, ni shilingi 19,000 za Kitanzania. Una shine kama alivyo shine, kiatu chini unavipata viatu vikali kabisa, t-shirt 15, cheni kali unapata, una shine vile vile. Zaidi nikukumbushe pia kusubscribe. Vunja bei ni Sinza madukani kituoni, pamoja na pale Mbagala za KM Dar.